You don't know. You don't know why it's going on.
Hi, Mona.
Tutakosana na wewe kumbavu. Tutakosana na wewe.
God have mercy upon us.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Excuse?
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
My Lord, I wonder. Yeah?
Yes, you are back.
Yeah, you are back.
How are you?
Tunaweza enda kwa ofisi tafadhali.
Oi, si tuongelelee tu hapa.
What are you saying?
There is no reason ya kuongea hapa in this environment. Lazima tuende mahali kuna it's closed.
You know, my father, my dad akona phobia mahali kuna nini? Kuna marashi. Maana mahali kuna watu wengi.
Oh, so you're the dad?
Ah, yes, absolutely. Why not? Yes.
Okay, now let's proceed to the office kindly.
Tungemalizania tu hapa.
Si tuongelele hapa, si kitu kubwa. It's a petty thing.
No, I need a formal environment. Kindly tuende hivi.
Tunaweza hadi toa form hapa ikuwe form. You can solve it. Nini?
Yeah, unajua akisikia nini harufu ya marashi huwa anafuta tumbo.
I'm not talking to you. I was talking to your father. So kindly, with all due respect, kindly let's proceed to the office. Tafadhali. Let's go to the office.
But as the sun is
Please, let's not struggle, tafadhali.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hizo vitabu msilete, nitakuja kuzimakia nyumbani, kwenyu nyumbani. Na wewe kijana, wewe mwenye kitabu yako ya hesabu cover yake imechorwa chapati wewe, eh? Unakava kitabu na ni ya ngano. Imechorwa chapati inafanya usifocus na hesabu wewe. Kuja nayo kesho hivyo tutapatana na wewe.
God have
The minute you were born, it got risky. If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for not trying.
Hey, hey. Kidogo, kidogo. Yes, mwalimu.
Yeah.
How are you?
I'm very fine.
Yeah? Peter?
Yes.
It is you again.
Yes.
Yeah? And wacha kunisalimia, don't greet me. Who is this?
This is Peter's dad.
Yes, my father.
Connecting.
Huh?
Yes.
Yeah. I sent him home because yesterday he wasn't in school. He claimed that the father was sick, so I told him to call his father. Yeah.
Biological father?
Yes, yes. Physically, mentally, spiritual, healthy, and after that, his father is Peter's father.
Yes, my father.
Mwalimu, are you sure he is the father?
According to what they have told me, he's absolutely Peter's dad.
Alikuwa absent, eh?
Eh.
Oh, mwalimu, si unaweza niwachie hii kesi? No, the man
No, it's not a big deal. Alikuwa anataka tu kuona nini.
No, a teacher is a teacher. Huyu akiwahudumia.
Oh, it's okay. It's okay.
Mwalimu, but mwalimu alikuwa amesolve nusu already. Hata ukiweza muuliza. So nilikuwa naona tu tumalizie. Juu hata alikuwa anataka tu kuona mzae.
Pia mimi nitamuona macho yenye atatumia ndio bado nitatumia.
Alafu unajua masaa inaenda na mzae ya kumeza dawa imekaribia.
Ile speed alikuwa atumia hata mimi in fact hata nitaifanya double. Unajua I am a mathematics teacher. When it comes to time I must be very keen, eh. Mwalimu, you can just go, eh. I'll proceed from here, eh.
Don't worry, Peter. A teacher is a teacher. Acha tuende tuna mwenye anapatikana.
Mwalimu ni mwalimu, yeah.
Tuingie tu Peter. You are going to win this.
Peter, na kwa nini
Don't worry.
Ingia, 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 ingia. Tumalize haraka, mzazi aende akakunywe dawa. Your biological dad aende akakunywe dawa. Now without wasting time, feel free. Ingia keti hapa mzazi, eh. Tafuta kiti uweke hapa Peter, leo ukae na mwalimu. You feel the way we usually feel every day. Tafuta kiti Peter. Mwalimu, naomba unisaidie na kalamu hapo. Nisaidie na kalamu. Hii ile yangu ile nilikuwa natafuta leo asubuhi, eh. See, you are the biological dad.
The real one, the official.
The real father.
Formal, Yes, yes.
The blood father, eh? Yes, and you are the real son, eh?
Yes, my father.
Blood son.
He is my father.
True son.
Yes, he is my father.
Yes.
Ah, thank you very much, eh. Sasa naomba uweze kutoka kidogo kwanza niongee na mzazi, alafu nitakuita in a very few seconds. Umesema mzazi anahitaji kwenda kumeza dawa. Nataka niwaharakishie maneno ndio nisiwakawie sana asikuje akaangukia hapa.
Yeah.
Naweza uende kutoka.
Oh, yeah. He is my father. Ni mimi nilikuwa nimempeleka hospitali jana.
Hiyo ina shida, hizo mahistori zote niko nazo. Kuja kidogo Peter.
Yes.
Who between you is smelling alcohol?
No, it is him. Unajua nimemtoa kinyozi.
Spirit.
Oh, alikuwa kunyolewa?
Eh, nimemtoa kwa kinyozi.
Eh.
Eh.
Wapi na sioni akiwa ameguzwa kichwa?
Nini?
Anyway, just go, eh? And that is true. Alcohol, they belong to the same group of hydrocarbons together with the spirit, eh?
They belong
Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo.
So majina ya mzazi, eh? Naomba uweze kuniambia majina yote kamili yako.
Yangu.
Eh.
Muthee Njoroge.
Muthee Njoroge, hiyo ndio iko kwa ID, eh?
Muthee Njoroge aka 1 hour.
Muthee 1 hour, eh? Hiyo naona ikikuwa 3 hours. Njoroge aka 3 hours.
No.
Uh-huh. Na majina ya Peter? Yote matatu, eh?
Peter.
Kwisha wewe.
Oh, Peter mwenye alikuwa hapa.
Eh, huyo mwenye alikuwa hapa, your son.
Oh. Yes.
Eh, your real son, your biological son.
Oh, Peter.
Peter?
Peter, usipite yani Peter Muthoni.
Uh-huh. Peter Muthoni.
Ndungu. Yes, Ndungu.
Muthoni Ndongo. Sasa Ndongo ni yako ama ni ya nani?
Hiyo Ndungu uchanganya.
Leo itaacha kuwachanganya, ha?
Yes.
Na yeye alizaliwa mwaka gani?
Date of birth. Wilete na hiyo date of birth. Unajua kuzaliwa nini? Date of hiyo ni wa 19 19 19 19 99 99.
Naonekana unajua kizungu sana wewe. 1 19 99, eh? Na wewe ni wa mwaka gani?
Ah, mi ni wa 1962, wakati wa Mau Mau, mi niko tu.
1962, eh?
62.
Na yeye nyumbani mko wangapi? Mko na vijana wangapi?
Mimi kwetu.
Eh.
Mimi unajua sijawahi hesabu lakini wacha ni hesabu.
Wale wanajulikana, niambie wale wanajulikana.
Ah, si hatuna watu, nimekumbuka. Unajua wengine walienda nini. Sasa mi nyumbani nakuanga peke yangu.
What are you saying?
So unakaa wewe na yeye peke yake, eh?
What are you saying? What is he saying?
I live in a humble place, two of us.
Oh, kama mnakaa nyinyi wawili unaona kama Peter atawahi saidika kwa maisha kweli?
Mimi
Mahali nilikuwa naelekeza watoto wangu, nilikuwa ninaona tunaenda kukua watu, lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Tuko na yeye tu.
So ni alone, eh?
Adoni, andika lonely.
Eh, lonely and humble, eh?
Lonely. And kunaweza kuwa na kachai hapa nini sore throat.
Eh. Yeah? Watu wagonjwa wakunywangi chai, unafaa ukunywe dawa.
Temperature.
Na sasa Peter alifanya nini? Alisomea wapi primary?
Primary school. Oh, Peter. Oh, nini? Toka nitoke high school.
Toka nitoke high school, eh?
Hiyo.
Toka nitoke high school. Ndio alisomea primary, eh?
Oh, hiyo ni primary ni nini?
Sawa, sawa.
Katondo Primary School.
Ugatondo
Najua hiyo mambo mingi ina nini that ni haya primary school.
Toka nitoke ni wapi huko? Gatondo?
Najua nini hii mambo inachanganya wasee juu sisi hadi hatukuangi huko sana.
Gatondo primary. Haya, na alipata grade gani? Alipata marks ngapi huko?
First thing unajua alipita sana, ndio maana tulimuita Peter.
Ehe, alipata marks ngapi?
Alipita with flying colors.
Eh?
Wacha tu nisimuangushe, siko sure lakini alikuwa hapo kitu. Unajua ni yeye alikuwa number 1 kwa 362.
3
Lakini hiyo aweka kasta hapo, unajua I can't be accurate and above.
362. Kwa hivyo alikuwa na 300 and above. Haya, na kwa nini ulikuwa umegonjeka wapi ndiye akakupeleka hospitalini?
Kugonjeka.
God have mercy upon us.
Ah, unajua mimi sasa kuna nini hii kidney yangu ya side ya left haifanyangi kama ya kidney.
Kidney, eh?
Kid, lakini mimi si
Kidney. So tuseme ni kidney failure, kidney failure.
hatuwezi ita failure juu ni kidney.
Lakini shida ilikuwa kidney. Na mlienda hospitali gani?
Hospitali ilikuwa ile ukivuka pale mto, ukipanda pale kwa chief hapo juu kuna itango aje? Hiyo jina ikuji, kuna venye inapotea.
Bahati yako hospital.
Bye,
Bahati yako hospital.
mwalimu.
Nimeikumbuka hiyo, najua mahali iko.
Yes, Bahati Yako Hospital.
Na daktari alikwambia aje?
Aliniambia tu nirudi after 2 weeks aone nini changes after 2 weeks.
After 2 weeks, eh? Aya, that is nice, eh?
Na hiyo maswali imekuwa mingi.
Aya. Inafaa hivyo, utajua baadaye ni kwa nini, eh? Aya, sasa unaweza toka nje kidogo, eh?
Oh.
Wacha niongee na Peter dakika 2.
Oh, sawa.
Thank you for your time, eh?
Thank you, thank you.
Utapona mzee. Kidney yako itakuwa mzuri, hata ikiharibika zaidi tutakupatia hizi zetu.
Yeah, thank you. Yeah.
Tunajua shida ni nini, ndio maana imeisha.
Thank you. Thank you, thank you.
We toka tu nje, wacha kunitemea mate.
My Lord.
Peter, Peter, kuja, kuja. Mzazi, eh? Unaweza kaa na hapo hivyo, eh?
Thank you, thank you.
Utapona, unainama hivi. Oh, kwani kidney yako iko pande gani? Ah, anyway ni sawa.
Iko hivi.
Peter, Peter, harakisha. Don't have time to waste here. Unafaa uharakishe mzazi wako ndiye ameze aende akameze dawa, eh?
You be mumu. You think say you dey wise.
Have a seat, ingia, ingia, ingia haraka. Have a seat. Now, mzazi wako anaitwa aje? Your father, your biological father, real names?
Nani yeye?
Eh. Ongea haraka Peter, is your father. Hakuna venye mnaweza ishi na mtu hujui majina yake.
Anaitwa. Unajua sasa alikuwa named after my grandfather.
Eh.
So but akabadilisha jina, but sasa ile original alikuwa anaitwa Michael Mwangi Maina.
Hiyo yenye ilibadi Michael Mwangi Maina, eh?
But sasa unajua walibadilisha.
You don't know. You don't know why it's going on.
Hiyo haina shida, mabadiliko ni lazima kila mahali. Na jina yako kamili?
Mimi am Peter Irungu.
Peter?
Peter Irungu.
Peter Irungu, eh?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yes.
Eh.
But sasa hiyo pia ni ya sasa my grandfather mwenye alikuwa baba yake.
Mbo.
Kulikuwa na mchanganyiko hapo ni venye nini.
Muthoni ni anti yako, eh? Aya, mzazi wako alizaliwa mwaka gani?
Who, my father?
Yes, I'm talking, hakuna mzazi mwingine tunaongelelea, tunaongea na ile tuko nayo kwa meza.
Unajua anakuanga na siri mingi, so hajai tuambia.
Hiyo siri ndizo nataka, hizo zenye hajai kuambia, hizo ndio nataka.
Hizo sasa unajua yeye alituambianga kulingana na nikisikia watu wenye wanasema ni wa rika moja na yeye ni wa hapo 1970s.
1970, eh?
Yeah.
Ah, that is very nice. 1970. Na wewe ni wa mwaka gani? Wewe ulizaliwa lini?
Mimi ni wa 1996.
1996, eh?
Yeah.
Ah, that is very nice. Nyumbani mko watu wangapi?
Kwetu? Kwetu tuko wengi. Juu hata nikianza kuhesabu, siwezi kuambia tuko wangapi saa hii juu kama baba yangu peke yake mimi niko na brothers 12 na sisters 4, lakini nasikianga kuna wengine wawili, alafu tuko na auntie kama 12, alafu tuko na hata na guka wawili na shosho wanne. So ndio maana hata unaona hapa kwa majina hata kuna confusion.
Kuna confusion. So mko wengi sana hata hujui mko wangapi.
Eh.
Thank you very much. Thank you, very important. Na primary ulisomea shule gani?
Shule.
Jibu haraka Peter, we don't have time to waste. Nataka mzazi aende ameze dawa ya kidney iende kwa mabega.
Unajua shule sikusomea primary moja juu unajua yenye nilikuwa nasomea sasa ile vita ya nini ya ukoloni juu ya kupigwa sana na watu ilifanya hata tukasahau ile shule tulikuwa tunasomea, lakini nilikuja kumalizia hii shule inakuanga na hapa chini.
Oh.
Yeah.
Katondo ni anko yako alisomea huko, eh? Hii yenye iko hapa chini inaitwa aje?
Inaitangwa Rwale.
Rwale, eh?
Eh.
Rwale, yes, very very much. Ulipata marks ngapi venye ulimaliza shule? Primary?
Nilipata 236, lakini venye sikuwekewa CRE.
236.
Eh.
Hakuweka CRE, ulikuwa hapo akimark. Na mzazi wako aligonjeka wapi ndio ukampeleka hospitali?
Get ready, get ready, get ready, get ready, get
Oh, sasa jana sasa.
Yeah, hiyo jana yenye huku kuja shuleni.
ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
Hata tulikuwa tumeamka tu vizuri venye tunaamkanga kila siku nini nini. Yeye akikamua
So aliamuka akiwa sawa kabisa, akiwa
alikuwa mzima. Hata unajua hata ni yeye ananipikiaga breakfast juu mama yangu alikuwa ameenda ruracio ya rafiki yake, hakuwa amerudi.
Mzazi wako anakupikia breakfast.
Yeah.
Baba yako to be precise.
Yeah.
And you are saying it loudly. Yes?
Ukweli.
Mzazi wako anakupikia. Peter, mtu mkubwa kama wewe huwezi unaachia mzazi apike chai.
Unajua aliniambia Ati nisimfanyie kazi yote saa hii ako na nguvu, ndio akizeeka nisiwe ikataa kumpikia.
Oh, kama hiyo ni maelewano yenu nyumbani, that is good, well and good.
Eh. Hiyo ni ya kinyumbani. Eh.
Na ulimpeleka hospitali gani? Sasa ulikuwa unaniambia kitu yenye ilikuwa.
Oh, sasa venye aliamka mimi nikioga uso nikasikia huko huko nini ya ng'ombe, nikasikia tuf, alafu nikasikia nikashindwa, ai, hiyo ni ng'ombe kweli.
Mhm. Mhm. Tu. Mhm. Mhm.
Kwenda kuchungulia nikapata mzae juu ya kiuno.
My Lord, I wonder.
Mhm.
Kumbe sasa ile dume yetu iliona mzae akishikashika sasa hiyo ng'ombe ikakasirika.
Mhm. Mhm.
Sasa ikaenda iko hata ni venye ilikuwa ilimiss juu ilikuwa inataka imulimie hapa kwa mgongo ipite na yeye imrushe kwa neighbor, lakini sasa ikampata hapa kea.
Oh. Kwa mabega eh?
Yeah.
Ehe. Wow.
Sasa nikampeleka hospitali.
Kwa hivyo hana shida yoyote ya kidney ama anything to do with that ama figo?
Oh, alikuwa amekwambia kidney. Sasa kidney, yes, aligongwa hapa lakini sasa kidney.
Eh. Hajaniambia kidney mimi. Hajaniambia kidney, amesema ni figo.
Lakini kidney iligwarwa kidogo.
Oh, ilikuwa eh?
Eh.
Ah, that is very nice. Na ulipeleka hospitali gani?
Ile ya nini? Ile ya Mofea.
Oh, ile ya Mofea eh?
Eh.
Ah, sawa, thank you very much eh.
Eh.
Haya, naomba unitie mzazi wako hapo nje tumalize hii story, aende ameze dawa. Aende akameze dawa. Mwita, mwita, do harakisha Peter, we don't have time to waste.
My Lord,
Hospitali ya Mofea.
Yeah?
Ah.
Ah.
Twende. Kila kitu umejibu vizuri.
Kila kitu mimi niko sawa, hata kama ni kumark hiyo napata 100%.
Eh.
Labda nikate tu ile moja ya kalamu kutendera.
Ah, twende basi. Twende. Huyo anajifanya mwerevu.
Hey, sisi. Wewe umejibu? Kama umeplay part yako, mi part yangu mbona nisiplay?
Ingia, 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 ingia haraka, we don't have time to waste. Nataka mzee aende akameze dawa. Unajua mtu mgonjwa anahitaji kumeza dawa, ama si ndio mzee? Sasa wewe uliniambia huyu anaitwa Peter Muthoni Ndung'u. Lakini yeye anajua anaitwa Peter Irogo. Muthoni ni wewe umembandikia out of nowhere eh?
Sasa Muthoni ni ya mamake.
Hiyo eh?
Sahau sasa.
Wewe Muthoni ni ya mama yake, hujui venye mtoto wako anaitwa. Eh? Yeye kulingana na yeye alizaliwa 1996 lakini wewe ulimzaa 1999.
Ah,
Ulimzaa before azaliwe.
ni venye hiyo 9 na 6 ziligarurukania.
Na tu.
Eh?
Alafu venye alizaliwa alikaa hospitali before akuje nyumbani. Sasa unajua exactly.
Eh. Eh.
Oh, that is very nice. Hata shule huyu alisomea Gatondo Primary eh? Si ndio? Alisomea Gatondo Primary. Lakini yeye alisomea Rware. Gatondo and Rware.
Huyu sasa mbona unasema ya brother wako?
Yeah?
Huyu anasema shule ya brother yake hivyo.
Ya brother yake mzazi, si umeniambia mko peke yenu nyumbani. Kulingana na yeye, yeah, mko you are so lonely at home. Wewe na yeye peke yake ndio mnaishi huko. Lakini kulingana na wewe mko wengi hata sana, hata huwezi jua mko wangapi nyumbani.
Ah. Ah.
Huyu naye alienda hadi kuhesabu wanakijiji. Unajua sometimes akili yake ina nini?
Unajua yeye aliangalia tulikuja na nani, ndio maana akasema hivi.
You think I'm stupid eh? Yeye alipata 236 lakini wewe yenye uliona ni 362. Ulienda ukamuongezea marks zingine na yeye alienda akatoa zingine.
Hizo ni za amesema za sister yangu.
Sister yake, lakini yeye nyumbani kulingana na yeye mko peke yenu. Wewe venye mlienda hospitali wewe huyu ni ndume ilimpiga, si ndio? Eh?
Eh.
Lakini yeye alikuwa na kidney failure.
Si ni nini?
Ndio alipigwa na dume, kidney ikaanguka kwa rectum.
Kidney ikaanguka kwa rectum eh?
Najua sikukuelezea kila kitu, niliona nitachukua time nyingi. Sasa singekuelezea story yote ya venye niligongwa.
How are you?
Hospitali wewe ulienda bahati yako hospital eh? Na huyo kulingana na yeye alienda kwa Movea.
Ah, acha basi tukwambie ukweli. Mimi nilikuwa naenda nyumbani nikapatana na huyu akaniambia, kijana unaenda wapi na unafaa kuwa shule?
Uh-huh.
Nikamwambia nimefukuziwa mzazi.
It's all risk.
Akaniambia akaona nafaa kuwa shule.
Mhm.
Akaona si yeye pia ni mzazi.
Mm. Pia yeye ni mzazi.
If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for not trying.
Na hata mmetufunza mkatuambia huku nje tulikuwa tunachukulia kila mtu kama mzazi we.
Mm. Kama mzazi wenu.
Sasa nikaona ndio tu save masaa.
Unamchukulia kama mzazi wenyu mpaka unamleta shuleni ya kusimamia kama mzazi akiwa biological father, eh?
Yaani mimi wacha tu niongee ukweli. Sasa mimi niliona, najua babake anakuanga ameshikana saa hii. Mimi najua babake. Ukienda saa hii utampata kambi.
Unamjua, eh?
Nikaona wacha nichukue hii ikuwe mzigo kama yangu. Najua mtoto tunasemanga ni wa kila mtu kwa hiyo kijiji yetu.
Mtoto ni wa kila mtu, eh?
Nikaona wacha nimlete hapa nimalizane tu na hii mambo. Njua hata
Umalizane na matters to do with the school, government institution. Yeah? Yeah? Government institution. Sasa juu nyinyi naona mko na maneno yenye ambaye mlikuwa na mission zingine mkikuja huku, naomba niwaitie polisi, eh?
hapa hakuna mesh nyingine.
Because this is a government institution, you cannot, huwezi leta, unaweza leta mtu hapa tupate ni Al-Shabaab alipue wanafunzi. Hii ni mata ambayo inafaa kuchukuliwa, kesi ichukuliwe, hatua ipelekwe mpaka mbele kwa polisi, eh?
Get
Mimi nilikuwa
Wacha
ready, get ready,
namwambia
hata
get ready, get ready, get ready, get
usinifuate hasikii.
wacha nipigie polisi ya wakujie, eh?
ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
This is a what?
Jesus. Jesus.
You can run but you cannot hide.
Kijana, usijaribu kusimama. Kaa hapo, unaenda wapi?
Ah, nataka kuangalia wameenda wapi.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Eh?
Kaa.
Ati?
Kaa hapo, keti.